Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media kwenye mwendelezo wa matangazo yetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Nimerudi kazi. Pole sana kwa wale ambao mmenimisi kwenye habari zangu ambazo ninaleta kila siku. Breaking news ni kwamba gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata hatimaye amejiunga na chama cha Rigathi Gachagua ambacho ni DCP. Hii inakuja siku chache tu baada ya Irungu Kang'ata wa Mabarua kuondoka katika chama cha UDA chake William Ruto. Kumbuka kwamba Irungu Kang'ata ni mtu ambaye anaona mbali, kumaanisha kwamba aliona kwamba 2027 huenda akakosa kuchaguliwa, atakana kwamba amefanya kazi upande wa Murang'a iwapo hataweza kujiunga na chama cha Rigathi Gachagua. And trust me, trust me, and trust me, Mount Kenya is going to unite. Hakuna mtu ambaye ataachwa nje. And I'm seeing this. Viongozi wote kutoka Mlima Kenya, wale ambao wanataka kurudi kwenye viti vyao, including wale ambao wamekuwa wakimtusi Rigathi Gachagua, they might be forced to kneel down for Rigathi Gachagua. Anyway, sasa kipindi ambapo Irungu Kang'ata, gavana wa kaunti ya Murang'a, alipokuwa anajiunga na chama cha Rigathi Gachagua, Gachagua mwenyewe alikuja kwenye mitandao ya kijamii akaandika hivi: "Welcome home Governor Irungu Kang'ata, where you belong." Karibu nyumbani Gavana Kang'ata, mahala ambapo unapaswa kuwa. Today at Wamunyoro Residency, I was pleased to receive my younger brother, Governor Irungu Kang'ata, Governor of Murang'a County, as a member of our party, DCP, the party of the moment and the future. Since its inception, the DCP party has grown into a strong national party with millions of followers and thousands of prospective aspirants ahead of the 10th August 2027 polls. We now have a member of the National Assembly and three members of the County Assembly from across the country, reflecting the face of Kenya as we prepare for the next general election. We are determined to be the majority party in both houses, the majority across county assembly. With me to welcome Governor Kang'ata were the party's Secretary General Designate, Senator John Methu, National Organizing Secretary Senator Mithika Linturi, Murang'a Senator Joe Nyutu, Kirinyaga Senator John Kinyua, Laikipia Senator John Kinyua, Kirinyaga, I think Kirinyaga Senator anaitwa John Kinyua kweli? Sijui kama majina yanafanana tena. Laikipia Senator John Kinyua, kwani majina yanafanana? Pamoja na Laikipia, Kirinyaga Senator Kamau Murango and Kiambu Senator Karungo wa Thang'wa. Unaona chama cha Rigathi Gachagua cha DCP kinaendelea kupanuka. Huyu ndiye yule ambaye waliweza kusema kwamba atasaulika chini ya miaka miwili, yaani chini ya miezi miwili kunradhi, ama chini ya wiki mbili. Let me tell you, acha niwaambie serious business sasa. Mimi naona kwenda mbeleni Gachagua might unite with Kithure Kindiki. I want you to save this video for future reference. As things are standing right now, Gachagua might unite with Kithure Kindiki. Trust me, iwapo William Ruto ataruka Kithure Kindiki aweza kupeana mgombea mwenza kuelekea kwa mtu mwingine isipokuwa Kithure Kindiki, Kindiki might be forced to join Rigathi Gachagua. Number two, ninaona magavana kutoka Mlima Kenya wale ambao wanaomba kuja kuwa magavana tena ama wanaomba kurudi madarakani kuwa magavana, including the outgoing governors from Mount Kenya, the likes of Mutai, huyu governor wa Nyeri Bwana Mutai, tuje gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na wengine wengi, the outgoing ones, they eventually will join the DCP. Members of Parliament, I'm telling you this, akina Gathoni Wamuchomba ambao walikimbia kutoka DCP tena wakaelekea upande wa UDA, they will come back because hawatakuwa na budi ya kuingia pale, ground itawalazimisha. And now I believe what Rigathi Gachagua said that yeye ni engineer wa siasa, he will assign William Ruto work to do, because William Ruto alisema kwamba yeye ni fundi wa siasa, but Gachagua said yeye ni engineer, mhandisi, he will assign William Ruto work to do. I'm foreshadowing Rigathi Gachagua is going to take William Ruto home. As things stands, Rigathi Gachagua is determined to take Kasongo home. I'm telling you the truth, whether you like it or not. Unajua ni kwa nini watu wengi wataingia kwenye chama cha Rigathi Gachagua? Baada ya uchaguzi wa Ol Kalou, wengi waliona kutoka upande wa Mount Kenya kwamba sio kuzuri, ground imebadilika. Have seen even Kithure Kindiki akisema kwamba kuna wajinga ambao wanakuja hapa wakituahidi kazi badala ya kufanya, anataka maendeleo. Hivyo ndivyo Gachagua alianza akafukuzwa. I'm foreshadowing Kindiki uniting with Rigathi Gachagua. I saw the members of parliament from Meru lecturing William Ruto like a kid. I'm foreshadowing wakiingia kwa chama cha DCP, whether you like it or not. Politics is tribal. Siasa za Kenya lazima zianzie nyumbani ili ziende pale juu. William Ruto atakuwa na kivumbi mwaka ujao. Trust me. William Ruto might be forced to go and kneel before Rigathi Gachagua. And this Rigathi Gachagua will not accept. Mbona William Ruto atalazimika kwenda kumpigia Rigathi Gachagua magoti? Because William Ruto will be left exposed. Like now, viongozi kutoka Mlima Kenya, whether you like it or not, they are going to join the DCP. Western, Sifuna amefunga, yuko position. Kisii, Matiang'i amefunga, yuko position. Angalia Luo Nyanza, Oburu Odinga, Gladys Wanga, James Orengo anawaleta mpio. Hizo kura ambazo wanaambia William Ruto wataleta, sioni wakileta. Trust me. Rigathi Gachagua alisema kwamba upande wa Rift Valley watagawanyana kura na William Ruto 50-50. William Ruto might be forced to kneel down before Rigathi Gachagua ndiposa aweze kumuunga mkono. And that one Will not work. Watch this space. May God bless you.